Mimi naitwa Fredrick Msafiri Ntakabanyura na kama mwandishi ulivyosema ni mkurugenzi wa Kaneza Milk Group ambayo ni taasisi inayojihusisha na uchakataji wa maziwa, kuyaongeza thamani kutoka maziwa yanayotoka kwenye ng'ombe na kuwa maziwa ambayo ni ya yogurt. Na kwa awamu hii tunataka kuzungumzia juu ya wiki ya maziwa. Wiki ya maziwa mwaka huu itasherehekewa kitaifa katika jiji la Mwanza, viwanja vya Furahisha, kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 1 mwezi tarehe 28 mwezi wa 5 hadi tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunatamani wadau wote wa maziwa Tanzania nzima waweze kukusanyika na kutoa elimu ya unywaji wa maziwa kwa Watanzania wote kwa ujumla. Tathmini sio, mafanikio sio makubwa sana. Mafanikio sio makubwa sana kwa sababu hatuna sasa hivi zaidi ya shule 10 ambazo zinatumia maziwa. Ni kwamba mkakati ule kweli ulifanyika ukazinduliwa hapa katika jiji la Mwanza, viwanja hivyo vya Furahisha, lakini baada ya hapo bado kuna dalili kwamba msukumo sio mkubwa kwa ajili ya unywaji maziwa mashuleni, pamoja na faida nyingi sana ambazo zinapatikana kutokana na unywaji wa maziwa mashuleni. Moja ni hisia. Ni hisia kwamba maziwa ni gharama kubwa sana. Lakini vile vile kuna hisia nyingine ambayo inaonekana kwamba wazazi wanaona hao watoto wameshakuwa, hawana sababu ya kunywa maziwa shuleni kwa sababu wanaamini maziwa ni chakula cha watoto wadogo wale infants. Wakati wenzetu wanafikisha lita 200, sisi bado wastani ni kama lita 60 tu. Kwa hiyo iko haja kuwa na msukumo wa kitaifa na wizara iweke msisitizo kabisa wa kutoa elimu kwa nini watu wanywe maziwa, na sio maziwa tu, kwa nini wanywe maziwa yaliyosindikwa. Angalia sasa hivi magonjwa ambavyo yamezidi ya matumbo, figo, ini, vyote hivi ni vitu vinavyotokana na vitu vichafu na sumu tunazozitunza mwilini. Kusafisha figo kwa wiki mara mbili ni karibu 600,000 mpaka 800,000. Lakini kununua maziwa labda chupa 5 haiwezi kufika hata shilingi 10,000. Lakini ukawa umejikinga na umewekeza kwenye afya yako ambayo hapo baadaye utavuna kwa kuwa na afya nzuri. Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa, tutakuwa na maziwa, tutakuwa na samli, tutakuwa na vipeperushi vya kuelezea faida za maziwa kwa kila mtu, na kila atakayefika atapata elimu ya kutosha. Sisi bahati nzuri, kimea tunachokitumia ni kati ya vimea bora katika dunia nzima. Sisi tunatumia kimea kinaitwa Yoba. Yoba ni kimea ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinga mwilini zinaongezeka. Kinaitwa probiotic. Kiswahili inawezekana ni probiota, lakini probiota ni kwamba ni vimelea vizuri unavyopanda mwilini kula wadudu wabaya. Vikishamaliza kula wadudu wabaya, vinabaki kama ni kinga mwilini. Kwa hiyo inahitaji kuwa na mkakati zaidi wenye nguvu zaidi ambao utasambaa kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya kitongoji na mtaa, kuwaelewesha watu wajue umuhimu wa kunywa maziwa. Wasione maziwa kama chakula cha watoto, waone maziwa kama ni uwekezaji kwenye afya. Ni bora kuwa na kinga kuliko kuwa na tiba. Serikali inaingia gharama kubwa sana sasa hivi kununua antibiotics, kitu ambacho kinawezekana kabisa watu wakinywa maziwa zile gharama zikapungua. Kuanzia tarehe 28 mwezi wa 5 hadi tarehe 1 mwezi wa 6, Kaneza Milk Group tutakuwepo wazima tena full muziki.